Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo. Ya kwa rehema zake Bwana wetu Yesu Kristo, ninaamini kwamba mnaendelea vizuri na sisi tuko salama huku tuliko. Ya ujumbe huu ni ujumbe ambao kabisa nimeutuma nikiwa na hisia kubwa za kiroho, kwa maana ya kwamba ndani yake ujumbe huu umebeba mambo makubwa, mambo mazito ambayo kanisa au watumishi wa Mungu, sisi wachungaji, sisi walimu, sisi ambao tuna nafasi kubwa ya kuongoza kondoo la Bwana kulipeleka sehemu, linaweza kutusaidia jambo ambalo liko ndani ya video hii. Kwa hiyo nitaomba sana tena sana tuwe makini kulisikiliza jambo hili, ni la msingi sana tena sana tena sana. Na tuache kwanza ile kawaida yetu ya kuona vitu vya kawaida, sisi tumeshamaliza sisi. Unajua nina PhD ya theology, unajua nina master ya theology ya Bible study, mambo ya nimeshamaliza maliza, nimesha graduate, vingine vingine vya pembeni pembeni, sivyo kunikosesha muda wangu kuchat. Hapana, tulia hapo. Liko jambo ambalo Mungu anataka tulishare. Ya, ninachoweza kukiongea ni kwamba mimi kwa upande wangu ninaona kama vile ni fursa kubwa sana. Tena fursa kubwa sana, kama hamjaiona ninyi, mimi nimekwisha iona. Iko fursa sana katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa kiutumishi kwa namna hii ambayo kwa mapenzi ya Mungu amefanya community yetu ya Kiswahili, kwa maana jamii ya waongea Kiswahili, kutapakaa maeneo tofauti tofauti katika dunia. Hivi sio jambo la kushangaza sana au sio jambo gumu la kutumiza kichwa kwamba uende bara lolote duniani ukose waongea Kiswahili. Ukienda Amerika, Marekani na majimbo mengi, lakini nadhani kila jimbo utakalo kwenda Marekani utakuta watu wanaongea Kiswahili tu, hata kama watakuwa wengi, lakini utawakuta. Canada vivyo hivyo ina majimbo mengi, lakini katika kila jimbo ninaamini hata kama wasema Kiswahili sio wengi utawakuta. Nenda Australia hivyo, bara la Ulaya na majimbo yake na nchi zake utakuta hivyo, bara la Asia labda huko sina historia sana nako, lakini hili ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba kuona katika dunia sisi watu tunaongea Kiswahili, haijalishi unaongea Kiswahili cha nchi gani, lakini unaongea Kiswahili, tumetapakaa na tumeenea maeneo mengi. Mimi kwa upande wangu jambo hili ninaliona ni fursa kubwa sana ya kuweza kueneza ama kwenda kwa kasi sana injili ya watu wanaongea Kiswahili kuenea na kutapakaa maeneo mbalimbali duniani. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu, ninaliona kwa namna hiyo. Sasa hivi tunaona wenzetu Waswahili ambao wanapatikana mabara ya nje ya Afrika, nao pia ni washukuru wachungaji kwa maana wamekuwa na ile tabia au kawaida ya kuinvite watu, kualika watumishi kutoka kwetu Afrika, wanakwenda huko mabara ya wageni ya ugenini kwa ajili ya kwenda kuhubiri. Ni vizuri, ni jambo jema sana. Lakini tu nimeona watu wa Afrika nao wakialika baadhi ya wachungaji kutoka mabara ya ugenini kuja kwetu Afrika kwa ajili ya kwenda kuhubiri au kufundisha. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa tufanye, na Biblia inatutaka tuwe tunafanya hivyo. Ila mimi ujumbe wangu upo sana kwa wachungaji au watumishi ambao tuna hiyo dhamana ama tuna ushawishi katika vikao vyetu, tukasema tualike mtumishi fulani aje kufundisha, aje kuhudumu, aje kulisha mkutano fulani au kongamano fulani. Ni kweli Mungu alituita tofauti, kama inavyosema Efeso, aliwafanya wengine kuwa hivi, wengine kuwa vile, wengine kuwa vile, wengine kuwa vile. Hatuwezi kuhudumu kwa staili moja, hatuwezi kabisa kuhudumu wote kwa namna moja, hapana. Kwa sababu kwanza hatuna karama zimoja. Sababu ya pili, hatuna mila moja. Sababu ya tatu, hatuna shuhuda zimoja. Sababu ya nne, hatuna uzoefu mmoja. Na sababu ya tano, hatuna malengo au makusudi mamoja. Sababu ya sita, Hatuna elimu moja au malezi mamoja katika masuala ya kiroho. Kwa sababu hizo ambazo nimezitaja, kwa vyovyote tu lazima utumishi wetu uwe tofauti. Hata kama nitaitwa mchungaji, hata kama ninachunga denomination moja na wewe, kwa maana kwamba dhehebu moja na wewe, lazima namna yetu ya kuchunga itakuwa tofauti. Hata kama tutaitwa wote walimu, lazima walimu wetu utakuwa tofauti kwa sababu ya hayo mambo ambayo nimeyataja hapo. Ila niambie watumishi wenzangu wa bara la Afrika, hasa wa jamii ya Kiswahili ambao ndio mimi ninaelewana nao kwa urahisi sana. Tunapoalikwa na watumishi wenzetu ambao wako nje ya bara letu la Afrika, au tunapoalikwa na watumishi wenzetu kwa ajili ya kwenda kuhudumu hasa nchi za Marekani, Ulaya, haijalishi wapi na wapi, kuna jambo ambalo tunatakiwa tulinoti sana. Injili nje ya bara la Afrika au kanisa lililo nje ya bara la Afrika ni kanisa ambalo mimi ninaliangalia ni kama kanisa ambalo linabebwa na mto, linabebwa na mto, yaani kama nyumba inabebwa na mto, kwamba uweze kuiona inabebwa, huwa inaonekana wakati inaonekana nyumba ile, lakini unaona inakwenda nyumba ile, ila inakwenda, unaona inavyokwenda, lakini unaendelea kuiona. Ndivyo ilivyo kanisa, makanisa ya huku Amerika, makanisa ya huku Australia, makanisa ya huku bara la Ulaya, ndivyo alivyo. Ni makanisa yanaonekana makanisa, lakini yapo kama yanaenda hivi, yanapelekwa. Na sasa kuna baki mita chache yafike mara kabisa kudumbukia kabisa, kudumbukia kabisa. Kwa maana kama ni uovu, uovu uko mwingi. Kwa maana hata kama ni maasi yako mengi. Kwa maana kama ni kule watu kuchukulia ibada kama ni kitu tu cha kawaida, sio sehemu kubwa ya maisha yao. Unakuta kazi zinapewa nafasi kubwa, mabosi waajiri wa watu wanapewa nafasi kubwa kuliko ibada. Vifungo vya maombi, sijui kutembeleana wachungaji, ile thamani ya wachungaji kwa Wakristo, kwa wenzetu walioko Ulaya, hivyo vitu haviko sana kama kwetu Afrika. Yaani kule mchungaji heshima yake ule kuonekana ni mtu mtumishi wa Bwana, ni kawaida, kwa sababu wote kipato kimoja, wote wako busy na maisha, kwa hiyo ni kama jambo la kawaida. Sasa watumishi walioko nje ya Afrika, ninaongelea jamii ya Kiswahili, inapotafuta mtumishi kutoka Afrika, Tanzania, Burundi, Rwanda, Kongo, Kenya, kwamba mtumishi tunakualika uje hudumu huku. Kitu cha kwanza niongee hapa kwa watumishi ambao mko huko hizo nchi za mbali. Mnapowaalika watumishi kuja kuhudumu huko kwenu Ulaya, ni lazima muangalie kwanza na kuelewa picha ya kanisa ikoje kwa sasa hivi. Kanisa inaelekea wapi? Kanisa inakosa nini? Baada ya kugundua kiu ya kanisa, ndipo uangalie sasa kariba, ndio uangalie huluka, ndio uangalie tabia, ndio uangalie utumishi wa mtu ambaye unamwalika kwa ajili ya kuja kwenye kanisa, kwa ajili ya kuja kwenye dhehebu, kwa ajili ya kuja kwenye hilo kusanyiko lenu. Una balance. Kusanyiko lina shida gani? Kusanyiko linahitaji nini? Then ualike mtumishi ambaye unafikiri yeye atakuwa tiba wa jambo ambalo linahitajika hapo kanisani. Jambo la pili, kwa watumishi tulioko Afrika ambao tunaalikwa nje, tunapokwenda kufanya huduma nje, tumealikwa, lazima pia tuelewe kanisa la Mungu huko linakwendaje. Kwa maana kwamba hatuji wala hatuendi kuhudumu kwa sababu kuna madola, kwa sababu gharama zangu za kwenda na kurudi nitalipiwa.
Hapana, sisi tumeitwa tuifanye kazi ya Mungu. Tumeitwa tumpendeze Yesu Kristo kwanza. Tumeitwa ili mioyo ya watu imuone Yesu. Nitoe hii siri kwa watumishi ambao tuko Afrika, kile ambacho wanakifanya watumishi ambao wako huko bara za Ulaya. Watumishi ambao wako bara za Ulaya mara nyingi wanapotaka kuinvite, kualika watu watoke bara la Afrika kuja kuhudumu, wengi wao, sio wote, baadhi yao watumishi walioko bara za wazungu hawaangalii sana kwamba tiba inaweza kuja kupitia mtumishi gani. Hawaangalii kwamba uponyaji wa kusanyiko hili unaweza kuja kupitia karama au kipawa ambacho kipo ndani ya mtumishi nani. Hawaangalii hivyo walio wengi. Walio wengi wachungaji na watumishi ambao wako mabara ya wazungu wanaangalia influence, wanaangalia nani influencer, yani ushawishi, nani mshawishi, nani anaweza kushawishi. Kwamba tunapoweka matangazo tukasema mtumishi fulani anakuja hapa. Sasa kwa sababu huyo mtumishi anaangaliwa sana kwenye media, anaonekana sana, ni kama amejitekea kidogo maarufu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanamwalika huyo, si kwa lengo aje kuliponya kanisa, lakini lengo lililo nyuma yake inakuwa kwamba huyo atakapofika hapa, kwa hiyo tutapata wageni wengi kutoka state, yani kutoka majimbo mbalimbali yatakuja ili waje kumuona, sio kuja kusikia neno, ili waje kumuona huyo mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo watumishi mnapoalikwa kutoka Afrika kwenda Ulaya, kwa baadhi ya wachungaji hawawaaliki kwa sababu wanaona kuna neno ndani yenu la kuhudumia watu, neno la kuleta mabadiliko ya watu. Wengine wa wetu, wengine wenu mnaitwa Ulaya kwa sababu ninyi ni vivutio. Yaani ni kama vivutio kwamba ukifika kwenye kanisa fulani utakuwa kivutio cha kufanya watu waje kwenye lile kanisa, na baadaye kanisa lipate Wakristo wengi, wanenepe, kanisa liwe kubwa kwa idadi ya watu. Hilo liko moja kwa watumishi ambao wako huku Ulaya. Mimi niko kote, mimi niko kote kote. Niko Ulaya lakini pia niko Afrika. Ndio maana unaona ninaongea nikiwa kama huku Ulaya, naongea nikiwa kama huku Afrika. Utanielewa hivyo. Lakini pia watumishi wengine wanaalika watumishi kutoka Afrika kuja huku, si kwa sababu ya aje kuwa kivutio watu waje kufuata, lakini pia anaalika kwa maana kama ya ushindani. Kuna kaushindani fulani hivi, ka competition fulani hivi, ka competition fulani kwamba mchungaji wa jimbo fulani yeye alialika fulani, mchungaji wa jimbo fulani yeye alimwalika Suguye. Sasa ngoja sasa na mimi nimwalike Gwajima sasa. Mwingine atakaposikia fulani alialika Gwajima, sasa mimi nitakaa hapa bila kualika, sio kuonekana kanisa langu ni nyonge. Ngoja nitafute wa kualika. Nialike nani? Ngoja nialike Magembe. Ngoja sasa hawaaliki kwamba kanisa linahitaji mtu wa namna ile kuja kulilisha. Lakini wengine wanaalika kwa ile hali kama ya kaushindani, asionekane yeye amebaki nyuma, asionekane hana uwezo wa kualika. Basi ngoja nialike ili na mimi nionekane ninaalika, nitengeneze CV kwamba na sisi tumewahi kualika mtumishi fulani alitumia. Malengo yanakuwa ya kuonekana amealika, lakini si kuja kutibu. Swali ambalo labda ninaweza kuliuliza wachungaji ambao wako mabara ya nje, mabara ya wazungu. Hivi mnavyoalika wachungaji hawa mitume hawa manabii, mnakuwa mmewaalika kwamba kwa lengo lipi? Mnakuwa mmewaalika kwamba Kanisa unalolilea wewe linahitaji nini? Sasa unayemwalika unakuwa umeona ana tiba ya kuja kujaza hapo ambapo umeona umetindikiwa ndani ya kanisa hilo, au unaalika kwa kusudi lipi? Hilo ni swali kwa wachungaji ambao wako mabara ya Ulaya. Unapoalika, unaalika kwamba ukijua kanisa lako au huo hilo kusanyiko lako, unakuwa umeona hitaji lao ni nini, ukagundua sasa hili hitaji lao, huyu mtumishi wa Mungu amepewa jambo la kuja kuziba au kujibu hili hitaji la kanisa. Unaona hilo au unaalika kwa namna ile ya vivutio au unaalika kwa namna ya ushindani, onekana wewe umealika? Hilo ni swali. Lakini pia kwa sababu wachungaji wanaangalia hii channel sana, bila shaka kama huwezi kuandika majibu kwenye comment, unaweza ukanipigia simu ili unisaidie kujua wewe kwa upande wako unaalika kwa lengo lipi. Lakini hilo ni jambo ambalo lipo na limeonekana na linafanyika na linatendeka kwamba kumekuwa nayo namna kwa wachungaji ambao wako nje. Na kwa kuwa kipato cha fedha kinakuwa nacho pia hakina shida sana kama kwetu Afrika. Kwa hiyo kanisa likiamua tu tumwalike fulani, hawana shida, michango dola 200 200 200 200, kazi kuisha, basi anaalikwa huyo, anakuja. Kwa hiyo tusialike kwa sababu uwezo wa kualika tunao. Je, unaalika kwa sababu huyo unayemwalika umeona amebeba nini cha kuja kujazia ndani ya hilo kusanyiko lako ambacho umekiona kinapwaya, kinapelea, tunahitaji karama ya kuja kujazia hapa. Unaona anacho huyo mchungaji wa Ulaya? Na kama umeona anacho, Mungu akubariki sana tena sana tena sana. Lakini ngoja niongee kwa ajili ya wachungaji wa Afrika, watumishi wa Afrika, sisi ambao tunaalikwa sasa tutoke kwetu Afrika twende kule. Sina maswali mengi sana ya kukuuliza kama ambavyo nimeuliza wachungaji wa Ulaya. Hawa ndio wenyeji, hawa ndio wanaokualika, hawa ndio ambao walio na shauku wakaona wewe labda unastahili kuja. Ila sasa mimi ushauri wangu upo kwenu hivi wachungaji ambao tunatoka Afrika kwenda kuhubiri nchi za wazungu kwa wenzetu Waswahili walioko huko. Kama nilivyotangulia kusema, kila mmoja ana kariba yake. Katika kufundisha, kuna mtu ambaye ataanza mahubiri mwanzo mpaka mwisho, hauwezi kuona ameweka neno lolote la mzaa au la kufurahisha au la kuchekesha, hauwezi kuona. Wako watu wa namna hiyo. Sijasema kwamba wanaofundisha kwa namna hiyo ndio wazuri. Hapana, ndivyo tulivyoitwa. Kila mmoja ameitwa kwa namna yake, kila mmoja anahudumu kwa namna yake. Wako watu wa namna hiyo. Lakini pia wako watumishi wengine ambaye anapofundisha yeye, yaani kuanza utangulizi wake mpaka mwisho wake, watu wanakuwa wako motivated physically. Yaani watu wako wamehamasika, yaani kucheka, kutabasamu, kusumulia, yaani watu wamechangamka kabisa, yaani wamechangamka kama wako kwenye sinema fulani. Kuna watumishi wa namna hiyo. Sijasema kwamba hao ndio wanafanya vizuri au vibaya, wako wa namna hiyo. Lakini pia wako watumishi ambao anapofundisha, hata kama anafundisha ndani ya masaa mawili au lisali moja, atatumia mifano, yani mafundisho ya masaa mawili lisali moja, mifano 20 itaingia, mifano tu 20 inaingia, mifano ya mambo aliyopitia, mifano inaingia huko. Sijasema kama hao wako vibaya au wako vizuri, wako wa namna hiyo, ndivyo walivyo hao. Lakini pia wako wengine anaposimama kuhubiri, akisoma andiko moja, kama itakuwa mwanzoni, anapoanza kwenye utangulizi akasoma andiko, Msahau, hamtasikia lingine mpaka mwisho. Ni hilo moja, masaa mawili alisoma andiko lake moja, hamtasikia lingine, ndo anaendelea na mengine anayoyajua yeye mpaka mwisho anamaliza. Wako watumishi wa namna hiyo. Lakini pia wako watumishi akianza kuhubiri, yaani kama hajadondosha maandiko 20, maandiko 15, 30, anaona kama vile yeye hafundishi sawa. Atapiga maandiko mpaka mtasema leo tupo kwenye Bible study. Wako wengine wa namna hiyo. Sijasema hao ndio wazuri au wabaya. Ndivyo walivyo hao nao. Unapokwenda kwenye nchi za wazungu, ujue kanisa lililopo huko uzunguni ni kama jengo linalopelekwa na mto. Linapelekwa lakini huko linaonekana lipo. Jengo linapelekwa na mto lakini bado linaonekana lipo, ndo lile, ndo lile, unaliona ndo lile, lakini ndo linakwenda hivyo. Na kuna baki mita chache lidumbukie kabisa. Vyovyote vinavyofanyika kwa kila mtumishi na mwingine ndio staili yake ya kufundisha, na mimi ninayo ya kwangu na sio nzuri, na mwingine anayo ya kwake sio nzuri wala sio mbaya, ila kitu ambacho ni shauri tu kwa wachungaji. Wachungaji wengine mtakaoitwa mkapata hiyo neema ya kualikwa huku uzunguni mkaenda, kanisa la Ulaya ni jengo linalopelekwa na mto, linakwenda huko linaonekana. Mambo ambayo ningeomba sasa tuyazingatie sana tunapopata mialiko ya kwenda huko kwa wazungu. Mambo ambayo ningeomba tuyazingatie sana ni haya hapa. Ni haya hapa. Sasa hapa sasa siongei mimi nao wanaoalika. Ili sasa niongee na sisi ambao tunaalikwa kwenda kuhubiri. Mambo mtakayoyazingatia sana mnapokuja kuhubiri Ulaya. Mambo mtakayoyazingatia sana mnapoenda kuhubiri Ulaya. Jambo la kwanza lipo kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Jambo la kwanza lipo kwenye Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Kuzingatia tunapokwenda kuokoa hilo jengo linaloonekana huko linakwenda kuzama. Linaonekana ndo kama hivi, kuna wachungaji huko, kuna Wakristo huko, tunawasiliana walioko huko na kule. Hey, wachungaji njoni huko tunakualika. Si unaona jengo lipo, kanisa lipo huko, lakini kanisa ambalo linakwenda kuzama. Unapokwenda sasa kuja kwenye hili kanisa ambalo linaonekana ila linakwenda kuzama, kuna mambo matatu mzingatie mnapokwenda huko. Jambo la kwanza lipo kwenye Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Linajulikana sana, hasa ile si yake au si yake, yes. Inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Iko hapa, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Wachungaji ambao wako diaspora ugenini wana makosa yao fulani fulani, kama hivi nilivyotaja hapo, makusudi yao wao kualika wachungaji walioko Afrika. Kuna baadhi, kuna makosa ndani yake. Kuna wanaoalika wachungaji Afrika, kusudi la kualika linakuwa ni kosa moja kwa moja. Sasa unapokuja wewe usiende katika hilo shauri la wakosaji. Unapokwenda sasa wewe huko kwa wazungu, makanisa wenzetu wa Afrika, usiingie kwenye hilo shauri la, kama wao wameshakualika katika kusudi la kimakosa, na wewe usiingie ndani ya hilo kusudi lao la kimakosa. Ukifika wewe pindua meza. Ukifika wewe pindua meza. Kwa hiyo unapopindua meza usiingie kwenye kusudi lao. Kama amekualika uje kuwa kivutio, wewe usije kuwa kivutio. Kama amekualika wewe ili ile competition inaonekana wenyewe wanaalika watu, na wewe usije hivi ili kuja kujazia makusudi ya watu. Achana na mzao wa wachungaji wa Ulaya. Wewe njoo katika makusudi ya kimungu.
Achana na mzaa. Kama wamekualika ili uje kuentertain, uje kuburudisha, uje kutoa burudani ya vichekesho, burudani ya watu wapasuke mbavu, hilo ni kusudi lao la kimakosa. Wewe usiingie katika shauri la wenye mzaa. Simama, kwa maana hili ni jengo linalokwenda kuingia shimoni. Kanisa la Ulaya ni jengo linalopelekwa na mto. Usije wala usiende ukaenda ukashikamana na watu wenye shauri baya, lengo la kualika likawa mbaya na ukaungana nao. Hapana, usilete mzaa, usifanye mambo fulani fulani yakaja kupoteza kusudi la kimungu. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu kanisa la Ulaya linakwenda vibaya, linahitaji watu ambao hawana mzaa, linahitaji watu ambao hawana kusudi lililo kinyume na kimungu ndani yake kulihudumia kanisa. Linahitaji watu ambao wana kusudi la Mungu. Jambo la pili la kuzingatia kwa wachungaji tunaoalikwa kwenda kuhudumu katika nchi za huko lipo kwenye kitabu cha Efeso sura ya 5. Tusome kitabu cha Efeso sura ya 5 na ule mstari wake wa 15 hadi 16. Efeso sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati. Kwa nini niseme mzingatie hili jambo la kuukomboa wakati? Makanisa ya hao wenzetu Afrika ambao wako nchi za wazungu ni watu ambao wameshaathiriwa na tabia za kizungu, kuangalia angalia saa. Wapo kwenye ibada wanaangalia saa, wapo kwenye ibada wanaangalia saa, kwa sababu pia wako wengine hanakuja kwenye ibada ameshapanga muda, ibada itaisha saa fulani, kwa hiyo nitarudi kazini ama nitafanya kazi shift yangu baada ya ibada nitakwenda kufanya. Wapo wanaofanya kazi Jumamosi, Jumapili, na ni Wakristo na ni wachungaji. Kwa hiyo unapopata fursa ya kuingia kuhudumu ndani ya ibada fulani, komboa wakati. Acha na mambo ya kuzingatia, ya kuzunguka, upo kushoto, upo kulia, unaleta vile ambavyo havina maana sana, unaleta vile ambavyo ulikokota huko na kule. Komboa wakati, kwa sababu utajikuta upo bado kwenye introduction story mbalimbali, huko muda unaisha, watu wanaondoka. Utajikuta bado unaongeongea bla bla, hujafika kwenye conclusion, basi wenye jengo lao wanakuja wanasema muda umeisha. Kuna wengine wanakuja kutumia jengo, jengo linafungwa, tunamaliza mtumishi. Kwa hiyo kwa kuwa muda wa ibada za wenzetu walioko huku nchi za ugenini ziko limited, zina muda maalum kuanza na kumaliza, enenda kwa kukomboa wakati. Fundisha kwa kukomboa wakati. Hivi ni vitu vya kuzingatia unapokuja kuhudumu kwenye makanisa yaliyoko huku. Jambo la kwanza nimesema kutokushirikiana na watu hata kama wamekualika kwenye kusudi lao la kukualika, kama aliko kimungu, usikubaliane nao. Acha huo mzaa, stick kwenye neno la Mungu. Jambo la pili hili ninasema hapa, tufundishe, tuhubiri, tuhudumu kwa kukomboa wakati. Kwa maana muda wa huku Ulaya, muda wa kule Ulaya uko limited. Hata kama hawatakuja kufunga jengo, lakini utaona Wakristo wanachukua mabegi wanaondoka, wanachukua mabegi wanaondoka. Sasa unakuwa unabaki kwenye story story zako wewe, lakini huko wanaondoka. Hata kama hawataondoka, watakuwepo kwa sababu ni jengo linalokwenda na maji. Mioyo ni mikavu, ni mikame, watakuwemo. Unaona umejaza wamo, lakini hakuna kilichoingia kwa sababu mioyo ni mikame na muda wao wa kuwa ibadani umeisha. Uzingatia hayo. Lakini jambo la tatu la kuzingatia, ipo kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na 38. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 37 na 38. Neno la Mungu linasema hivi: walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Waliposikia maneno yale, wakachomwa mioyo yao. Mitume walihubiri neno la Mungu, na watu waliolisikia lile neno la Mungu walichomwa moyo. Neno la Mungu sio burudani. Neno la Mungu sio toi. Neno la Mungu sio jambo la kufanya fanya hivi, yani vile vile. Hapana. Neno la Mungu linapotoka, muombe sana Mungu ili lichome watu moyo. Kuchoma watu moyo sio kucheka. Kuchoma watu moyo sio watu kusema waambie, wape. Kuchoma watu moyo sio kusema mwaga mwaga, toa yote, toa yote. Kuchoma watu moyo ni kunena ule ukweli wa Mungu unaoweza kuwaletea wokovu. Ukweli wa Mungu unaweza kuwaletea ukombozi. Ukweli wa Mungu unaweza kuwaletea uponyaji. Kwa hiyo simama kwenye neno la Mungu, waambie watu ule ukweli wa Mungu. Kutoa mifano sio vibaya. Kufanya darasa lichangamke ili watu wasisinzie kuelewa vizuri sio vibaya. Lakini huku kuchangamisha kuna dakika ngapi ama kuna asilimia ngapi? Na neno la Mungu linaloweza kuwasaidia watu lina asilimia ngapi? Hakipo kitu kingine chochote kiwezacho kumsaidia mwanadamu kushinda dhambi, kusimama na Mungu, kumpendeza Mungu kama si neno la Mungu, kama si neno hili lenye nguvu ndani yake. Kwa hiyo nafikiri ninapokwenda kumaliza, ni ushauri wangu. Watumishi wengi wanajipatia umaarufu na sifa kwa sababu watu wanapokwenda kule kanisani wanarudi wamecheka, wamepasuka mbavu, wamefurahi sana. Ndio wamefurahi wao, lakini mioyo haijafurahi. Ni hisia zao ndizo zilizofurahi, ila moyo unaotaka kwenda mbinguni haujafurahi. Je, tutafurahisha hisia za watu, akili za watu, au tufurahishe mioyo ambayo Mungu ndiye anayoyahitaji? Mungu anahitaji mioyo yetu, na hii mioyo ndiyo tutakayodili nayo. Tafadhali, una namna yako ya kufundisha, unafurahisha, unachekesha, watu wanapenda, lakini usishirikiane na watu ambao wanataka watu wafurahi kwenye ibada. Hapana. Ongea neno lichome watu mioyo ili wabadilike. Ongea neno lichome watu mioyo ili wageukie njia. Ni kwa watumishi wote. Tumekuwa na staili nyingi sana za kufundisha na kuhubiri, kwa maana kila mmoja anataka ajitengenezee logo, kila mmoja anataka ajitengenezee nembo yake, yani muonekano wake, yani utambulisho wake, mimi nitambulikane kwa namna ya hivi. Hakuna utambulisho ulio na thamani kubwa kama kuvuna mioyo ya watu. Na neno lolote ambalo litalenga sana kuvuna mioyo ya watu, hilo ndilo neno litakalokuwa na thamani kubwa mbele za Mungu. Asante, nikutakie mkutano mwema, nikutakie ibada njema, nikutakie safari njema uendako, nikutakie mapokezi mema unayopokelewa, huduma njema, na Mungu afungue milango, milango, maviza, Mungu afungue milango, milango, usafiri, afya akupe tele, ili uende kuhudumia watu wa Mungu utakaowakuta kule. Labda kwa neno ambalo Bwana ataweka ndani ya mdomo wako, Linaweza kusimamisha hili jengo linalopelekwa na mto. Labda kwa neno litakalotoka mdomoni mwako kupitia nguvu za Roho Mtakatifu linaweza kusaidia hata hizi mita za hili jengo kudumbukia shimoni zikaongezeka kidogo, zisiwe 3 zikawa 7, zisiwe 7 zikawa 10, zisiwe 10 zikawa 100, kwamba kanisa bado linaonekana kuemili kusimama lisiende shimoni. Asante sana. Mungu akubariki kwa kunielewa. Usinielewe vibaya. Unajua siku hizi kanisa imeshakuwa na ugonjwa. Yaani hata kama mtu anatoa ushauri, watu wanasema anashambulia. Yaani hata kama mtu anaonya, watu wanasema yeye ndo amekamilika. Yaani hata kama mtu anaongea jambo la busara, wao wanapeleka tofauti na anakosema mtu. Mimi nimesema hivi kwa sababu ya tunayo madhaifu wachungaji wa Afrika, tunayo madhaifu wachungaji wa hizi nchi za huku, pia tunayo makusudi tofauti tofauti watumishi wa huku na kule. Sasa kwa sababu nimeyaona haya na ninayajua, ndiyo maana tunakumbushana ili pale ambapo labda panaweza kuwa pajakaa sawa, pakae sawa, na lengo ni kutimiza kusudi la Mungu. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Mimi ni Mackems Swedi na ni Those Connected Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.